Wewe unajua ni watts 18 weke, umeweka hizo. Kwa nini umeweka?
Hizi ni watts ngapi? Au juu ulinunua tu. Nunueni balbu huko dukani tufunge.
Eh? Eh?
Hiyo ni watts ngapi ulizoweka?
Kwa maelekezo ni wati 18,
Sasa kama maelekezo yanasema weke taa watts 18, wewe unaweka watts 5 sio 4 hizo.
Hizo ulizoweka ni watts ngapi? Hizo ni watts ngapi ulizoweka? Ni watts ngapi ulizoweka hizo?
Ndio maana zina mwanga mdogo hizo.
Sikiliza kwanza, ni watts ngapi ulizoweka?
wati 5 ziko chini, ziko chini.
Sasa ni kwa watts 5 wakati umeelekeza 18. Yaani unapoelekezwa na kiongozi kutekeleza hiki na ukapuuza ukafanya ya kwako, tafasiri yake ni nini? Kwa unakuwa na dharau.
Eh?
Hapana.
Ni dharau. Simaelekezo 18, kwa nini uweke 5 sasa?
Kwa sababu si maelekezo yapo.
Sio dharau.
Kwani dharau maana yake ni nini? Sikukaidi ulichoelekezwa na kiongozi wako afu kaamua kutekeleza wewe unachokijua wewe. Ndio dharau maana yake.
Niombe radhi kwa hilo.
Kwa nini ukaidi?
Eh?
Sababu ni nini ya msingi?
Alafu hapa ndani mmetengeneza viti vya wanafunzi lakini mwalimu hamjamwekea meza na kiti chake. Kwa nini walimu mnawatenga?
Mwambie hivi, walimu wote ni wanajeshi, ndio wote wana silaha.
Eh? Ah, alafu kitu kingine pia hii style ya kujenga mbao mbili inatokea hapo. Na maelekezo ya TAMISEMI.
Afa kamfumo mlikatoa wapi walimu
Yaani aka formula aka tunakutana somewhere na hisi sasa tumekutana kwa Mbeya tena. Yaani style ya kuwa na mbao mbili yani kwa sababu tuna confuse wanafunzi. Ukiuliza wanakuambia akiwa na homework tunamwandikia kule.
Yaani unakuelekeza nani?
Akiwa na notes una confuse wanafunzi.
Ngoja, aliyekuelekeza ujenge ubao kule ni nani?
Mara nyingi huu huwa unautumia kwa ajili ya kufundisha, lakini timetable zote huwa zina
Yaani wewe jibu TAMISEMI ulipewa mamlaka ya kujenga hivyo, TAMISEMI ikakuelekeza.
Wewe bwana wewe. Timetable zipi bwana kaka? Kama ni swala la timetable, si kuna ubao matangazo, si unaubandika hata hapo ubao matangazo, timetable inakaa hata hapo.
TAMISEMI ilisema kwamba kwa sababu tuna timetable tuwe na ubao nyuma. Una barua TAMISEMI iliyokuelekeza ufanye. Eh?
Kwa timetable lazima ujenge ubao lote lile. Aliyekuelekeza wewe nani kujenga ubao kule na huko?
Kwani si tuna notice board zipo kibao? Notice board zipo, bandika pale wewe kana bandika hizo timetable zako.
Ngoja kwanza. Kwanza la kwani ramani hizo kutoka wizarani zilikuja na hiyo, zilikuja na huo mchoro ujenge ubao huku na huku. Umetoa wapi wewe ya kujenga ubao huku na huku?
Si amesema mara nyingi. Kusikia start hivi.
Wewe kipindi unasoma shule yako ilikuwa na ubao huku na huku.
wakati nasoma nilikuwa kuna ubao siku.
Sasa hii wewe umeitoa wapi?
Unafikiri kwa nini?
Alafu licha ya kuitoa wapi? Mchoro umekuelekeza hivyo kaka. Kwa nini unajitengenezea kwenu? Hivi nashindwa kuelewa nini watendaji wetu.
Eh? Wewe engineer. Hizo mambo ya kutupatia hadithi nyingi hatupendi.
Kwa nini hamna kiti na meza cha mwalimu?
Kwa nini hakuna kiti na meza?
Hatukutengeneza kiti na meza kwa sababu bajeti ilikuwa ina.
Sasa wewe ndio unajenga.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mkurugenzi si yupo?
Yomba utatengeneza nini?
Hapana, sikuomba.
Sasa kwa nini uchelewesha vitu bila sababu za msingi?
Sasa kwa nini unasema kwamba
Kwani mradi umekamilika lini huo?
Kwa mwalimu
Sasa mbona uniambia mimi sasa hivi kwamba utatengeneza? Kwani ukujua kabla kwamba mwalimu anatakiwa akae darasani?
pesa hazikutosha?
Tunaomba tu
Unaomba nini?
tutatengeneza tuwe radhi.
Sasa ngoja nikwambie, unajua wakati mwingine sisababisha sisi tunazungumza sana. Hivi vitu vya kutumia hata yani akili yako.
Hapo zungumza za mwenge anamfokea watendaji.
Wewe unaweka meza.
Wewe mzee wewe.